Kagera ina kila kitu cha kuifanya iendelee mbele kwenye maendeleo na iwe pazuri. Sasa rafiki yangu sana Comrade Nchimbi, ambaye tunaheshimiana na ambaye akiwa jukwaani kama nilivyo mimi katibu mkuu mwenzake, hata zongwa zongwa na kutishwa, hata fuatwa fuatwa jukwaani. Katibu mkuu ambaye kule Zanzibar mimi ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar. Ninampa salamu Comrade Nchimbi, na nikipata wasa, manake kesho nimeambiwa mnanipeleka wapi? Kyerwa. Naambiwa Nchimbi yupo huko, katibu mkuu siende. Nitaenda Kyerwa kesho. Kesho naenda Kyerwa. Wote tukutane wapi? Kyerwa. Ili ujumbe huu ambao ataufuatilia kwenye vyombo vya habari nikampelekea na dozi nyingine yeye mwenyewe huko huko Kyerwa. Nataka kumweleza kwamba Wanakagera wamepuuzwa vya kutosha, wamedanganywa vya kutosha kwa miaka ya zaidi 60 ya uhuru. Wanafanywa kama watoto wadogo. Leo hapa Bukoba ni manispaa. Ni manispaa gani haina stendi ya uhakika? Ni manispaa gani Tanzania? Waya mmesoma, mnakwenda dunia mzima, mnazunguka nchi nzima. Niambieni ni manispaa gani yenye heshima kama manispaa ya Bukoba leo haina stendi? Ujumbe tunaomwambia Comrade Nchimbi, kote anakokwenda watu hawataki maneno matupu, wanataka stendi ya kisasa ijengwe Bukoba. Manispaa imeshatenga eneo kubwa linalotosha. Kila kigogo wa CCM akifika hapa anatoa ahadi tu. Amekuja Makonda akawaahidi stendi itajengwa muda mfupi. Amekuja Kinana, na nyinyi ni mashahidi, anawaambia stendi itajengwa muda mfupi. Tulipewa taarifa Rais Samia ametoa bilioni 1 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa stendi ya kisasa. Wajanja wachache manispaa wamekula fedha zenu, alafu wanawafanya watoto wadogo eti imeenda kukarabati stendi ya zamani. Stendi tunaitaka sisi ni stendi ya kisasa inayoendana na heshima ya manispaa ya Bukoba, na tutapaza sauti juu ya hilo.